Hey.
Bro.
Baba vipi? Utakanyaga nyanya njoo. Utakanyaga nyanya. Mbona unanifanya choo changu kirudi?
Ah,
Tatizo nini?
bro, tumekutana tena.
Ndugu yangu wewe, unafanya janja, unataka kunibaka eh?
Nilikuwa napita njia.
Mama yangu.
Hii njia inapitwa na watu wengi, kwa nilikuwa napita njia.
Kwa hiki nilichokwambia, pole sana. Kama ulivyoniambia nimfuate Kinazi, mimi nimemfuata, nimemuelekeza, amenikatalia kata kata. Kasema hataki. Sijui wazazi wangu mimi ameniambia nisome, mimi simtaki tena, wazazi wangu hawataki, siwezi nikaa na yeye wakati mimi wazazi wangu hawataki.
Yaani mimi niko hapa najisaidia, wewe unanivamia, nimekujua.
Hata hapana.
Napata habari zako unazitambua. Unataka kunibaka.
Hapana.
Unataka kunidownload.
Mimi nakujua nakufahamu, sina ugomvi na wewe.
Wewe mtoto mbaya wewe.
Hapana, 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 hapana. Hapana.
Mama.
Hapana.
Yaani mpaka nia yangu imerudi.
Hapana, hapana, hapana.
Na ndio nilikuwa naanza tu nia.
Hapana, naomba usinipige.
Sasa ulikuwa unakimbia nini?
Usinipige kama siku zile. Usinipige.
Bila shaka unanikumbuka eh? Mzee wa hihihi.
Na usinipige kama siku zile.
Hihihi. Snake boy, snake boy.
Nimekuomba kabisa tafadhali kabisa.
Nikamwambia shemeji, unavyofanya sio vizuri, Mola toka muda hujasema hilo swala. Hamna, kwani we nani yake? Mimi mwenyewe kanifokea. We anakuhusiana na nini we na yule? Mimi nishakwambia sitaki, fanya habari zako, mimi na yule basi, mimi simtaki.
Usinipige.
Nitakulisha nya.
Usinimilishe mavi wala usinipige. Kipigo cha siku kimeniiti.
Nitakulisha nya. Haya niambie, kilichokufanya mpaka univamie huku niko kwa mimi nafanya mambo yangu style yangu ni kipi?
Nilimekutana na nyoka hapo nikasema ngoja nijifiche huku. Kwa hiyo mimi si nimekimbia, unamjua mzee nyoka alivyo.
Mtoto mbaya wewe. Nimeshapata picha. Yaani wewe unataka ulipize kisasi. Ndio maana unataka kuni download.
Hamna, mimi nilipeza kisasi vipi bwana?
Sasa sikiliza.
Bro, usinipige, usinipige.
Sikiliza. Nisikilize. Nya yangu umeirudisha.
Chonde chonde.
Imerudi ndani nya yangu.
Imerudi.
Sasa kwa hasira niliyokuwa naye, toa ulicho nacho.
Mimi nilijua tu jamani, sijui hata chanzo nini, yaani sielewi.
Ila shogangu, sikiliza. Mimi nahisi kuna kitu. Maana sio bure akataa hivi hivi. Wewe si unajua alikuwa anagombana na watu kwa sababu yako. Mimi nahisi kuna kitu.
Yaani kama nahisi kama kuna kitu kweli.
Tufanye upelelezi. Kama sio mwanamke, kuna jambo limetendeka ila hatujui lipi.
Basi itabidi wewe unifanyie upelelezi maana mimi siwezi, yaani naona nguvu zote zimeniisha. Yaani sielewi kabisa kwa nini Kinazi anafanya hivyo.
Kama kawaida.
Najua nilicho nacho.
Kama kawaida mzee.
Bro, mimi nakupea.
Mzee wa snake boy.
Mimi usinipige.
Fanya mambo kama kawaida.
Usinipige. Ela mimi natoa, lakini nakujua.
Weka umu. Unaijua eh?
Nakujua uko vizuri.
Mzee wa ntintindi. Sasa weka jambo.
Nakujua mwanangu.
Weka umu mwenyewe. Mimi sichukui.
Shika kilo safi.
Snake boy.
Kilo safi mwanangu, kibalia.
Fresh eh?
Kibalia, kilo safi, kilo safi.
Fresh eh? Wewe mtoto unakumbuka una tabia mbaya wewe.
Hamna, hamna bro.
Change type. Haya, sepa.
Nasepa bro.
Sepa kabla sijakufanya shinshin tena mimi.
Pole shoga yangu, usijali. Alafu mimi na yule si zinaiva, hata sijali wala ni mimi nitaongea naye.
Basi ongea naye afu nipe jibu, afu usisahau kufanya huo upelelezi tujue kama ana mwanamke mwingine au nini.
Poa, wewe usijali udugu wangu. Mimi yule namuweza.
Mimi mpaka nyangu imerudi. Sasa. Hiyo. Kanishtukiza hata sijui kama nimetawaza. Hivi nimetawaza kweli? Niangalie kwanza. Kanekele yenyewe au maneno? Jamaa. He, 2000. Inatosha hii. Inatosha. Itanisaidia kwa futari baadaye. Sasa hii nyinyi hii nitajua mwenyewe cha kufanya. Nitachuma majani huko nitajua nifanyeje hapa.
Yaani dogo Chiko akukabe wewe, akujui kama wewe babangu. Yule bangi nimemfundisha mimi, kukaba nimemfundisha mimi. Sasa hizo alizoleta dharau. Anakuja kukaba wewe wakati anajua kabisa wewe mzee wangu.
Sasa kama hivyo kakosea, yani inabidi kabisa kamata mtimue timue kabisa, ni mbutue. Yani mbutue hafai kabisa yani. Kiwezekana niletee.
Wewe acha uboya bwana. Unakabaje na watoto wadogo kama wale?
Kwani mwanangu si nimekuhadisia kilichotokea? Yaani naambiwa tumepishana tu hivi, akarudi nyuma. Kanipiga roba, kang'ang'ania hii kolomelo.
Wewe sijakufundisha staili zote za kujitetea wewe.
Alikamata hii.
Alivyokamata hii ndo kila kitu kamaliza.
Basi kausha. Yule asubuhi mimi naamka naye.
Hapo kidogo itakuwa sawa. Sema sasa majogo tumfuate kabla hajauza baba. Ai.
Tambo nilokuletea mimi kachukua yeye.
Sio tambo tu, kanichukulia mpaka viatu. Na hela kanichukulia kila kitu. Wana 15,000 mimi.
Sikiliza mimi. Na haya
Mawili.
kutangazwa maiti asubuhi au mali zako kurudi. Yule kama kauza na mkili. Kama vipo vinarudi au sio?
Hapo kidogo sawa, umenielewa. Kwa sababu unavyoniambia maiti nikajua maiti lazima utakuwa wewe. Kona sema kabisa mimi naenda kwenda kumkandamiza na huwa kabisa. Mimi kwangu kiwa sawa tu. Si mwizi, mwizi anakufa tu. Mwizi afe, afe.
Huyo kaleta dharau.
Kaleta dharau. Mwanangu mimi nakwambia kaleta dharau. Wallahi wa billahi, watallahi hapo. Kibla wapi? Kibla huko. Kaleta dharau nakwambia mimi.
Ndugu yangu, nimepata simu kutoka kwa shemeji. Shemeji kalalamika sana, kanipigia simu kalalamikia kuhusu wewe. Sijui imekuwaje mpaka unamkwaza shemeji.
Mkubwa. Mkubwa. Chama letu hilo. Nakuaje mwanangu? Fresh.
Nyama kabisa.
Au nyama unamwagika mwingi mwa.
Au sio?
Kama kawaida.
Kwa sababu umemtukana matusi mengi sana na anasema kuwa umemwambia kuwa mwachane. Sasa sijajua sababu ni nini.
Hilo ni kweli. Ni kweli kwa sababu ukiangalia mimi bado mwanafunzi. Hilo jambo la kwanza. Nasubiria tu majibu yatoke niende wapi? Chuo. Alafu jambo la pili, wazazi wangu hawataki mimi nioe mapema.
Wewe unajua tangia mchana nakutafuta wewe mwana.
Mimi huyo, mbona nipo maskani nimetulia hapa hata sielewi, napiga picha tunajipost.
Au sio?
Instagram, Twitter, TikTok.
Unatamba mwenyewe.
Ai.
Kama slay.
Haya.
Sikiliza, mwanangu umezingua.
Siwezi kuchanganya mapenzi kuchanganya mapenzi na nini? Na elimu.
Hivi nikuulize kitu mwanangu. Hivi una akili kabisa kichwani mwako? Wakati unasoma, ulivyoingia kwenye mapenzi, umemuingiza mtoto watu kwenye mapenzi, ulitegemea nini? Au ulitegemea kitazaa nini? Kwa hiyo ulimtaka mtoto watu kumharibia future yake au maana sijakuelewa mwanangu.
Mimi huyo kubwa.
Yaani nakuaminia na kukubali, lakini raundi hii umezingua mwanangu. Yaani wewe kumuibia babangu mimi?
Papi. Papi mimi fasa gani nilimwibia papi mkubwa? Mbona sielewi, unanichanganya, unanitoa katika reli.
Wewe mwanangu babangu mimi unamjua umjui?
Mimi mzee wako simfahamu.
Fahamu eh?
Ndio.
Unanipingia miko mtaa au mtaa, si ndio?
Mimi simfahamu mzee wako na sijamkaba mzee wako.
Sikiliza mwanangu. Kama mimi nimekufunza bangi, nimekufunza wizi na hivyo vyote nafanya mimi, au sio?
Sikia,
Hii simu ya mdingi.
Haya ni maamuzi yangu. Nimesema kwamba mimi simtaki Love kwa sababu wazazi wangu hawataki mimi nioe kwa muda huu, bado wananitegemea.
Rafiki yangu, wazazi, wazazi, wazazi nini? Wazazi nini? Wakati unamtongoza yule binti, uliwashirikisha wazazi?
Hata kama, lakini tambua kwamba nilishampeleka mpaka nyumbani, Lakini wazazi wangu wamegoma swala hilo.
Yaani Kinazi mwanangu unafeli. Unafeli kabisa, ni unafeli. Kwanza umenikwaza sana binafsi mimi. Na moyo wa binti watu ushauvunja tayari mwanangu.
Papi wewe chama langu mimi. Kweli kweli kweli. Kwenye nyundo kweli. Nilimkaba mzee wako kweli.
Kingine
Nilimkaba ndio, na nilimkaba. Ndala hizo umeziona za kwake.
au sio mwanangu?
Na simu ninayotumia najiposti post Instagram, Twitter ya kwake.
Yako ukienda kutoa na barazani hayo.
Basi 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 yameisha.
Oa, kuna miziki ya kuchezea, sio mziki huu babu.
Yameisha. Aku simkabi tena mzee wako.
Lete mbala hilo.
Simkabi tena, chukua na ndala.
Kwa viatu.
Chukua na ndala.
Alafu sikiliza sana.
Basi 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 mwanangu, mimi sina ugomvi.
Siku nyingine ukizingua, sicheki na wewe. Na kukili mwanangu.
Haina noma.
Nadhani unanielewa au si?
Fresh mkubwa wetu. Fresh mkubwa wetu. Haina noma.
Adhabu yako, adhabu yako niletee miteni jioni.
Ameisha, ameisha. Ndio. Haina noma. Mimi nakuletea chama langu kubwa letu hilo. Papi, papi, papi. Kama nomeza fwe.
Baridi kwa sababu mkubwa wetu, lakini mimi sisi lazima niwe chini yake baridi.
Kumbuka umepanga kumuoa mtoto wa watu. Na mimi ndio kila kitu kwako. Leo hii unakuja kuniambia tu masuala kama hayo mwanangu. Unampigia simu for mnoea tu unamtukana mtoto wa watu, kashfa nyingi. Sijapenda mwanangu. Yaani sijapenda hata kidogo. Yaani umekosea sana, umekosea nafsi yangu.
Okay, sawa, mimi nikuelewa. Ila maamuzi yangu niliochukua ni hayo. Sawa baba.
Kwa nini mnakuwa wezi? Alafu nikikuangalia kijana unaonekana kijana mstaarabu tu. Alafu nyinyi vijana nasikia mnatembea tembea usiku makundi. Kama sio wanne watatu watatu.
Hey, na bado mpaka okote makopo mwaka huu.
Inaonekana kwenye kijana mmoja anaongoza yule tomboy eh. Itakuwa ndio huyo kiongozi wenu. Kwa nini mnakaba kijana?
Jumbe, mimi nakwambia ukweli. Mimi hizi nishaacha. Hata Tomboi si ndio kiongozi wetu. Yaani kundi zima tushaacha. Kwa sababu hizi sio mzuri. Sisi tukafama mapema.
Niliwaambia hii ngoma ya wakubwa watoto wa wakeshi.
Aha, nimeshavuta picha. Kumbe nyie ndio mmemloga Kinazi eh? Imradi aachane na Love. Kumbe mama mbaya hivyo. Kumbe ndio msababisha shemeji yangu awe vile.
Kawaje? Wa pinki, wa blue, wa njano, mweusi.
Mimi sikudanganyi mjumbe, afu mimi nakuheshimu. Kweli sisi tulikuwa tunaiba, ila sisi tumeacha na hakuna vurugu yote ambayo sisi tumeleta mtaani kwa muda huu.
Nilikuwa sikujui Oda, yani ndio nimekujua sasa hivi.
Kabali kawaje? Kawaje?
Kumbe ndio umemloga shemeji yangu, amwambie vile Love aachane naye, kumbe sababu ni wewe mama.
Hebu subiri kwanza, hebu kwanza usipige makelele. Mbona unapayuka binti? Mbona unapayuka? Wewe kinachokuuma nini? Hebu niambie kinachokuuma wewe kitu gani? Au na wewe ni subiri.
Mama, mimi yule ni rafiki yangu na ila mimi ni shemeji yangu.
Wewe
Kwa nini mama ufanye hivyo mama?
nisikilize, usipayuke. Utaingia kwenye mfumo wangu, we mtoto wewe. Nakwambia utaingia kwenye mfumo wangu. Usitake ukaingia kwenye, yani nitakuja kukufanya kitu na wewe, hicho kimbelembele kitakuponza.
Nyinyi ndio tegemezi, nguvu ya taifa. Nyinyi vijana ndio maana mnalogwa. Mnakuwa mataila kwa sababu ya tamaa tamaa na mali za watu.
Pigania ya kwako, usipigania sio kuhusu. Umeelewa eh?
Hata kama mama ulichokifanya sio kizuri.
Nimekifanya vile kwa manufaa ya mtoto wangu.
Sasa ndio mloge mtoto wa watu. Jifikirie wazazi wake akijua umemloga mwanae inakuwaje?
Wewe kelele bwana we.
Au mwanao mwenyewe akijua kama umemloga mpenzi wake.
Kelele, usinipige kelele. Kafa. Nimemloga kafa. Eh? Nimemloga kafa. Hebu achana na mimi wewe. Na nilishakwambia huu muziki wa watu wakubwa, watoto hamwezi kukesha.
Na kama Mungu amepanga wale wote, watakuwa hata ufanye nini?
Wewe tutaona.
Yatakurudia mwenyewe mama.
Tutaona. Na wewe sijui kama utapata bwana wa kukuoa, maana nakuonea huruma.
Nikuulize wewe mwenyewe, sijui hata kama una bwana hapo ulipo.
Bwana yako ndo bwana wangu.
Mtu mzima ovyo.
Kama hujaacha nikufanya nini?
Wewe chochote mjumbe fanya. Si tupo kundi, chochote fanya, kama hujaacha wewe tufanye chochote kile.
Wote kabisa mmeacha.
Wote tumeacha.
Safi sana kijana. Hivyo ndio inavyotakiwa kijana.
Kuna habari nimezisikia kutoka kwa mamako mdogo. Sasa sijajua kwamba hizi habari ni za kweli, ndio maana nimekuita hapa nikuulize wewe mwenyewe, kwa sababu wewe sio mtoto mdogo. Naomba unijibu, hizi habari ni za kweli?
Lakini Love sasa hizi kauta mapembe.
Eh?
Love yaani ananidharau mimi kama nuna mimi kama mke mwenzie.
Lavu yule
Love huyu namwambia dadangu. Love na kijana mmoja, kuna mzee mmoja anakaa hapo bondeni anaitwa mzee Matope, mzee Kitope. Huyo mzee Kitope ana mtoto wake wa kiume anaitwa Kinazi. Alienda kusoma chuo, ndo amerudi anasubiria nini? Matokeo ya chuo yatoke. Wamekutana huko, Love na huyo kijana. Wametongozana huko. Sijui kamwambia nitakuoa, sijui nitafanya nini. Love yule kaja hapa ananiambia nataka nimepata mchumba mdogo, anataka kunioa. Nani anaelekeza ndio kijana.
Na kweli.
Eh? Hivyo unanichukuliaje mimi mama yako? Eh? Wewe unaweza kujiamulia maamuzi yako mwenyewe, unawajua wewe?
Tulia, tulia.
Umezunguka zunguka wewe, umenikimbia kimbia.
Tuliza munkali, tuliza munkali, tuliza munkali, tuliza munkali, tuliza munkali.
Hizo ndo nimekunasa. Nimekupa siku ngapi?
Tuliza munkali, tuliza munkali.
Nimekupa siku ngapi bwana mdogo?
Ulinipa siku nne, siku nne, siku nne.
Nimekupa siku. Umenirukaruka, umenikimbia kimbia kuja kujificha porini huku. Nimekupa siku ngapi?
Siku nne.
Ehe, inakuwa vitu vyangu vipi?
Tuliza munkali bro, mbona hivyo unakuwa mkali bro? Sikiliza basi tuelewane vizuri.
Nakusikiliza.
Eh? Kwa nini usinishirikishe mimi? Halafu kingine kinachoniumiza, kwa nini ulikuwa unamjeulia mamako mdogo?
Mimi sijamjeulia mama.
Wewe mdogo wangu mimi namjua, hujamjeulia angeniambia.
Lakini mama, mtu kashatokea anataka kunioa. Kwa nini mama mdogo yeye akwambie yeye akatae na wewe umuunge mkono?
Sawa, huyo mwanaume anafanya kazi gani?
Ndio, ulinipa siku nne, siku nne ndio ulinipa siku nne.
Nakusikiliza bwana mdogo. Aha. Vitu vyangu viko wapi?
Nitakuletea bro, kausha.
Viko wapi?
Mimi nimekwambia bro, sisubirie, nitakuletea. Mbona hivyo bro, unataka kunielewa bro? Bro, basi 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 basi.
Takukunja bwana mdogo, takukunja. Viko wapi?
Basi.
Viko wapi?
Tulia basi bro, nikuletee.
Haya, haya, nasikiliza. Viko wapi?
Wewe nipe siku nyingine, mimi nitakuletea.
Siku nyingine nimekupa siku 4.
Nitakuletea siku nyingine.
Leo siku sijui ya 18 sijui ya 10 na ngapi bado hujanipa vitu vyangu.
Sikia bro, wewe nisikilize.
Maamuzi ninayofanya sasa hivi utakuja kusahau.
Wewe una kazi wewe? Eh? Mbona unataka kunitafutia matatizo wewe mtoto? Sasa nisikilize. Nimeshasema huolewi. Kama mimi ni mama yako, hiyo ndoa hakuna. Sasa kama unaletea jeuri, nina uwezo wa kukutafutia mwanaume ninayemtaka mimi aje kukuoa, mpumbavu wewe.
Msiolewi.
Unasemaje?
Siolewi.
Njoo hapa, njoo. Njoo, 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 njoo. Unadiriki kunyakua ndapi? Wewe.
Siolewi.
Mimi nani yako? Kaa hapa, kaa utulie. Nisikilize. Utafuata amri zangu mimi. Nenda kaendelee na kazi zako.
Siolewi.
Utaona kama utaolewa. Labda sijakuzaa mimi.
Ngoja kwanza. Hii sabika.
Bro, bro.
Tulia.
Na fresh fresh.
We.
Kibalia, kibalia bro. Kibalia, kibalia, kibalia bro. Chukua, chukua. Amani, chukua. Chukua amani. Chukua. Kibalia, chukua, chukua. Ai, chukua kibalia.
Shenzi unaleta wizi wizi mtaani. Sasa nachukua kila kitu.
Kibalia bro, chukua.
Pekua kila kitu mfukoni. We, tulia.
Natulia, natulia, natulia bro, natulia.
We, takuziba.
Kibalia. Bro, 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 kibalia, kibalia amani, chukua vyote, chukua vyote. So kesho wala nini. Bro, hata misambo nitie mwanangu. Ukitaka kunipiga makalio nipige hayo.
Tulia.
Ndio mwanangu, yapige, yapige. Unaonaje makalio yako? Yapige mwanangu. Chukua, chukua. Chukua, haina noma mwanangu, chukua. Chukua, chukua. Fresh kibalia, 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 kibalia. Bro, kibalia. Kibalia mwanangu. Kibalia mwanangu. Umeonaje makalio yangu bro?
Tulia.
Mazuri eh. Chukua mwanangu, chukua vyote. Yaani kiunyonge mwanangu. Kiunyonge.
Mpaka nijione hela.
Kibalia, kibalia.
Ah, dogo, unatembea na 20,000 polini kuna lala ovyo ovyo.
Haipingwi sheria, haipingwi sheria. Chukua bro. Haipingwi sheria. Wewe chukua hata na makali yangu ondoka na ai, chukua.
Kelele. Piga piga makelele ya nini? Tulia.
Umetulia.
Sasa sikia bwana mdogo. Kila nikikuona mtaani, chochote ulichokuwa nacho, kikiwa mali, kikiwa kina thamani kwangu, halali yangu na kibeba.
Fresh.
Mpaka nifidie deni langu ulilomwibia dada yangu.
Haipingwi sheria.
Sawa mdogo wangu?
Haipingwi sheria.
Sawa? Sawa? Sawa kijana?
Imepita sheria, sheria.
Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembedo na dagala uchungu. Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembedo na dagala uchungu. Wanangu wa pwani, wanangu wa bara, wanangu wa